Wananchi wa Ruai, najua tumekuja mara kwa mara, but sisi hatuwezi choka kuambia asanteni kwa kutuchagua tuwafanyie kazi. Hapa, Your Excellency, tulipata kura zote. Hawakusikia mambo mengi, walikuwa na wewe, walikuwa na mimi na deputy wangu. So naambia asanteni sana, erokamano, orio mno, nidamushokeria gadho, kwa vile wakati wa Senate hii ndo ward nilipata kura mingi nikisimama senator, this was one of the top 5. Kusimama governor tena, hii tena imekuwa tena top 5. Na nafikiri tutaendelea hivyo. Your Excellency, what you're doing today is very important. Wananchi wetu wa Nairobi kwa muda mrefu huwa wamesahaulika. Tukipeana mambo ya titles, watu wana assume kwa sababu watu uko Nairobi titles zimepatikana and Nairobi has those deeds. Less than 20%, Your Excellency, of our land is titled in Nairobi County. Actually 11%. Wananchi wetu wanaishi na wasiwasi. Umelipa, uko na kwako, lakini kwa sababu hauna title deed hawezi pata loan kwa bank. Unashangaa kama uweke kitu permanent kwa sababu hujui kama kesho mkora atakuja. Juezi wa mashamba wamekuwa wengi, but nashukuru leo kuna watu 2,000 watatoka na title deed ambayo unaweza peleka kwa banki yoyote, ambayo unaweza peleka kwa any institution. Kama unataka kujenga kwako permanent kabisa, utaweza kufanya bila wasiwasi, ulale vizuri. Si ni jambo la maana sana? Your Excellency, last week pia tulipeana title zingine 2,000 of our schemes za Nairobi, na tunaendelea kwa hiyo mpango. I want to thank you so much because umetupatia timu nzuri kwa Ministry of Lands. Nixon Korir, ndugu yangu, huyu ni mchapakazi. Nixon is always thinking about Nairobi. Tunapigiana simu, tunakutana na yeye, mambo ambayo yalikuwa yamekwama anakwamua. Tafadhali pigieni Mheshimiwa Korir makofi. Alafu kwake anaongozwa na waziri ambaye is very humble, always available for consultation. Mheshimiwa Zack Njeru, thank you so much for your stewardship of this sector. Najua Nairobi hii leo tunapeana tu 2,000, lakini I think we have around 16,000 titles ambazo zitapeanwa za Embakasi Ranching ili tumalize ile shida ambayo imekuwa. So Chair Lady, tumesema pamoja na timu yako tutakuja tukae chini. Natarajia mnaweza kuja pamoja na SG, we sit down next week or even this week, tuone pahali ambapo county itasaidia kuharakisha. Ndawapeleka kwa waziri na kwa PS. I'm sure we'll be able to sort this thing out. Si ni kweli? Jambo lingine, Your Excellency, ni kweli Ruai Ward is the biggest ward in Nairobi, but for the longest time imekuwa neglected. Lami walikuwa hawajaipata. Sewer iko hapa, lakini in fact the biggest pond system sewer in Africa is over here, but their houses don't have sewer connections. Nashukuru kwa sababu, Excellency, umenisupport. Watu wa Nairobi, ile maji ambayo inakuja 140 million liters of water ni kwa sababu ya rais wetu. Rais wetu amekaa, tumekutana na National Land Commission kwa sababu ya ile compensation, tumekaa na waziri Alice Wahome, tumekaa na Athi Water project ambayo ingekuwa imalizike next year December, by mwisho wa mwaka huu tutapata 140 million liters of water ikija Nairobi, ikuje kwa manyumba yenu. Ya pili, Your Excellency, pia nakushukuru kwa sababu sasa pamoja na serikali ya Korea na serikali yako tumeweza kupata facility ambayo itakuja tufanye Northern Collector 2 ambayo itaongeza 180 million liters of water in Nairobi, meaning by 2027 shida ya maji Nairobi itakuwa imeisha kabisa. Tutakuwa tume complete the entire demand of water in Nairobi County because of you, Excellency. Thank you so much. I know you are 47 counties, but the support you've given me and the people of Nairobi cannot be assumed. It is amazing. Hawa watu wa Ruai, Your Excellency, juzi tukipitisha budget, na nashukuru ma MCAs, wakauliza mbona umeweka pesa mingi sana Ruai? Kuna barabara ya Drumville mpaka Sir Henry nimeweka 137 million shillings. They have never seen a road like that. Na hiyo barabara itakamilika, tunaanza procurement process kwa sababu budget imepita. Hapa chini Kamulu tuko na TVET na nimeongea na PS wa TVET. I was talking to the MP Ronald Karauri ambaye ako UK, amesema pole, he tried to change his flight, hakuweza. Ukitusaidia hapo vijana wetu wapate at least training mzuri, because hizi manyumba tunatengeneza, we want our young people to do the doors.
To do the windows, and we've agreed with Moses Kuria, Nairobi's Aggregation and Industrial Park. Our product is those doors, those windows, the furniture, the timber, tunawekea common user facility ili sisi pia tufaidike kwa hiyo mradi ya kujenga manyumba. Your Excellency, Njiru Healthcare Health Center kumekuwa na shida, tumeenda juzi na Mheshimiwa Heho, ilikuwa imekwama, nimeweka hapo 16 million shillings ili imalizike. Tukienda mbele na kushukuru umetusupport hapa Ruai, hapa katika junction tunaweka soko hapo, designs tumemaliza, soko kubwa, na sisi tumeweka 50 million shillings additional kuhakikisha kuna bus park hapo na pia maji mazuri. Maji mazuri ground, kutakuwa na soko ya kimataifa. We promised 20 markets, Your Excellency, tayari tumekubaliana 10 mwaka huu zitakuwa zimepanda na tutakuita kufanya groundbreaking na sisi. Nikimalizia, of course, Athi Primary kumekuwa na shida tena maji, at least we've put something for the reservoir, underground reservoir ya 5 million shillings juu watoto wetu pia hapo wanafanya fish farming. These children wamekuwa na shida wakienda shule. Kwanza ni mbali, wanaenda shule hakuna chakula. Niliwaahidi kuanzia tarehe 28 watoto wote wa Nairobi wanapata chakula kila siku katika shule yao, every single day kuanzia tarehe 28. And Your Excellency, ukiona vile tulilaunch na wewe, ile mbio imeenda. Saizi wanafanya ring beam tayari, all of the 10 kitchens they have gone up, na MCAs wakaniongezea another 500 million for the other 7 kitchens to be done. So Your Excellency, thank you so much for the support that you've given us. Naomba wananchi wa Ruai, tangu kuchaguliwa rais amekuja Ruai Ward zaidi ya mara mbili. Kenya kuna ward 1450, amekuja hapa mara mbili. Si anawapenda? Hiyo si ni ishara kubwa ya kwamba anawapenda? Mtaendelea kumshikilia, mtaendelea kumuombea. Your Excellency, hawa wananchi wako na wewe. Hawa ni watu wa kufanya kazi. Hawa sio watu wa kuombaomba. Bora tuwapatie tu nafasi. Akina Shebesh na waona hapo na wamama wa Ruai. If you just give them a chance to work, they do their work and they do it very well. Sisi tumesema ni kazi tunataka. Nairobi itulie, maandamano iishe. Sisi hatuna wakati wa hiyo maandamano. Sisi tunataka tufanye kazi ili vijana wetu waweze kupata manufaa na wamama wetu. Asanteni sana Your Excellency kwa hayo mengi, kwa sababu najua nimekuomba mambo mengi kwa muda mrefu. Ni hiyo tu TVET ukitusaidia itakuwa nzuri. Hizi zingine nimeshikilia, hizi mabarabara, maji, hizo tunaweza hapa. Yako tu tunakuomba because it's under the national government, because we are signing the MOU with the ministry, it is now ready, wanaleta kwa cabinet ili tuweze kusign. Just help us at least with that facility for young people. Kwa hayo mengi ningependa kumwalika.